Sasa tunafahamu kwamba mtoto wa Monalisa anayefahamika kwa jina la Sonia bado yuko zake huko Ukraine na ameenda Ukraine kwa ajili tu ya kwenda kimasomo, na tunafahamu kwamba Sonia alimaliza form 6 then alitakiwa kwenda chuo. Kwa hiyo akaona kusoma vyuo vya Bongo kidogo itakuwa ni mushkeli kwa sababu ya ustaa ambao anao mama yake, ukijumuisha na ustaa ambao yeye sasa hivi anaufukuzia fukuzia ama anaunyemelea. Kwa hiyo akahisi kwamba vyuo vya Bongo kutakuwa kuna mambo ni mengi sana. Kwa hiyo akaamua kuvuka mipaka ya Tanzania na kudondoka zake huko Ukraine, na tumeona kwamba amekuwa akitujuza kila itwayo leo vitu ambavyo anavyovifanya huko Ukraine kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tuliona aliweza kupost juzi kati shopping ambayo ameweza kuifanya tu ni shopping ya vyakula, lakini iligharimu vitu vingi sana na pesa mingi sana. Kwa hiyo alifanya shopping moja kubwa. Today's kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sonia huyo huyo ameweza kutujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufanya bonge moja ya burudani ama kufanya show akiwa huko Ukraine katika chuo ambacho anachosoma. So Sonia ilikuwa ni siku ya Jumapili, kwa hiyo watu yani hapo chuo kuna ile project ambayo watu wanafanya kama kuabudu. Kwa hiyo baada ya watu kufanya ibada, kwa hiyo Sonia akaamua kutumbuiza ama kutoa burudani kwa ajili tu ya watu ambao walihudhuria siku hiyo katika ibada hapo chuoni kwao. Kwa hiyo Sonia bwana ameanza kufanya show akiwa huko chuoni kwake na kuonesha ile talent ambayo yeye anayo. Tunafahamu kwamba Sonia mama yake ni mwigizaji wa Bongo Movie, lakini baba yake ambaye sasa hivi ni marehemu, ambaye tulimfahamu kwa jina la Tyson, alikuwa ni producer ambaye alikuwa ni director ambaye alikuwa anasimamia masuala ya movie na vitu kama hizo. Sasa Sonia bwana, yeye ni mtoto ambaye amezaliwa na watu ambao wenye talent, kwa hiyo naye pia ameweza kupata kipaji kupitia kwa mama yake na baba yake pia. Kwa hiyo ila hajakwenda kwa njia ambayo mama amepitia, kwa sababu tunafahamu mama yake ni Bongo Movie. Kwa hiyo Sonia yeye ameamua kwamba kuachana na masuala ya Bongo Movie, amehamia kwenye masuala ya Bongo Flava, na tulimuona kuna ngoma ambazo aliweza kuzitoa na zimefanya vizuri, lakini kwamba anaendelea na mbinge zake na ameweza kuendelea kukionesha kipaji chake akiwa zake huko Ukraine. Hebu tutazame hizo video ambazo Sonia alikuwa anatoa burudani katika chuo hiko. Hizi hapa.
For music, do ya? The fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the bow. I heard there was a secret chord that David played, and it pleased the Lord. But you don't.
Hizo ndo baadhi ya video ambazo Sonia aliweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, akitujuza kwamba kile kipaji changu ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia bwana, naendelea kukipambania, japo niko chuo naendelea na masomo, lakini sitawacha kile ambacho mimi nakipenda kukifanya katika maisha yangu. Kwa hiyo Sonia bwana aliomba mic na akapewa mic na akaweza kutoa burudani, lakini aliweza kuimba nyimbo ya gospel, yani aliweza kuimba nyimbo ya kumtukuza Mungu na vitu kama hizo. Kwa hiyo Sonia bwana anaendeleza harakati zake za muziki wake akiwa zake huko chuo Ukraine. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia kuhusiana na mtoto wa Monalisa anayefahamika kwa jina la Sonia kuendeleza kipaji chake akiwa zake huko Ukraine, tena akiendelea na masomo, lakini pia ukiachana na masomo ambayo yamempeleka huko Ukraine, lakini bado ana deal na kile kitu ambacho yeye huwa anakipenda katika maisha yake kila itwayo leo. So kama una lolote la kunijuza, drop your comment kule YouTube, lakini nakusihi kwamba usisahau kushare pamoja na kulike pia, tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, tunafahamika kama Bona TV, ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Ilikuwa ni BONA, ni Bona Story. I'm got the name, ni Vida Mswahili, Vida Mswazi, inakuwa VID zaidi, lakini kule Instagram napatikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi mambo ya kwenda yente yedede. Aikatai, Aikatalks na Aikati Kona. Amanini. Good day.